Hili tamasha la Land Rover Festival limepambwa zaidi na magari ya mzee wetu, mtu ambaye tunamheshimu sana, mtu ambaye mwenye heshima zake kwenye mkoa huu wa Arusha. Mzee wetu anaitwa Mzee JoeDev bwana, ni mchungaji ambaye anafanya vizuri sana ndani na nje ya Tanzania, lakini pia niko na binti yake hapa, kama unavyomuona amependeza kabisa, mrembo. Ana mawili matatu ya kutuambia kuhusiana na tamasha hili la Land Rover Festival. Habari?
Nzuri, habari yako?
Poa, mambo vipi?
Poa,
Hongera sana kwa kushiriki hili tamasha.
nashukuru sana.
Naam, una machache yapi ya kutuambia kuhusiana na tamasha hili na vipi mmeweza kujitoa na kulipamba vizuri sana hili tamasha la Land Rover Festival?
Tamasha hili limekuwa zuri sana. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. JoeDev kwa kutoa sapoti yake kama mnavyoona ya magari na mchango wake na ushirikiano wake katika tamasha hili, na pia napenda kumshukuru mama yetu kipenzi, Mama Samia.
Naam.
Tunashukuru kwa ushirikiano wake hasa katika utalii. Tumeona Royal Tour na sasa pia hili jambo la Land Rover Festival linachangia pia utalii, kwa sababu tunaona hapa watu wengi wamekuja kutoka sehemu mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo hapa tunashirikiana, tuna connect, tuna exchange idea hata katika upande wa biashara ambayo inasaidia kupromote uchumi wa Arusha na pia uchumi wa Tanzania kwa ujumla. Na pia tunamshukuru Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, kwa kuleta idea kama hii.
Yeah.
Unaona, nafikiri mnajionea wenyewe jinsi ambavyo tumeweza kuchangamana.
Kabisa.
Magari yalikuwa ni mengi. By the way, pia watu wametoa ushirikiano wao mzuri, wametoa magari yao na msafara ulikuwa ni mrefu sana, karibia magari 1000 na hapo tayari tumeshavunja record.
Okay. Wakati inatangazwa au mkuu wa mkoa anaitangaza, ulifikiri kwamba inaweza ikawa ina ukubwa kwa kiasi hichi ambacho kimetokea?
Nilikuwa na imani hiyo. Yes, kwa sababu pia mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda hajawahi kufanya show ndogo. Yes.
Ana kazi ya kawaida.
Hapana.
Okay.
Kazi zake ni za uhakika.
Arusha imebasti sana siku mbili tatu hizi.
Kabisa imechangamka.
Sasa unaonaje fursa ambazo zinaenda kupatikana baada ya hili tamasha kuisha?
Fursa ni nyingi sana kwa sababu kama hapa hivi watu wengi wanakutana, wana exchange. Na mimi napenda kuwatia moyo pia wana Arusha, kila mtu, mambo kama haya yakitokea next time, kila mtu ajitahidi kutoa ushirikiano, kwa sababu huwezi kujua utapata connection ya aina gani, huwezi kujua itakupeleka mbele kiasi gani.
Okay. Kwa hiyo kuna haja sasa tutoke kwenye Land Rover Festival tukahamia kwenye magari mengine ili tuweze kuwapata na watu wengine ambao wana magari ya aina tofauti tofauti, au tuendelee kuwa na Land Rover Festival kila baada ya mwaka?
Inawezekana pia. Nafikiri tungeendeleza pia hili jambo, ingekuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu naona ni magari ni mazuri. Nafikiri hamna mtu ambaye hatamani kuwa na gari zuri.
Okay.
Kila mtu anaweza kuwa na gari, lakini kuna tofauti.
Okay.
Ehe.
Ujerumani walivunja rekodi kwa magari 600 na sisi hapa tumevunja zaidi kwa magari 1000 na unalizungumziaje hilo?
Hii inaonyesha jinsi ambavyo ushirikiano ulivyo mkubwa, mwitikio umekuwa ni mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni jambo zuri na inainua mji wetu wa Arusha na Tanzania kwa ujumla.
Okay. Kuna haja ya kushirikisha pia wasanii kwenye masuala kama haya?
Yes, kwa sababu wasanii ni moja ya watu ambao wanasikika sana na wana ushawishi mkubwa. Kwa hiyo wakiwepo pia wanasaidia kuchangamsha mji.
Arusha imezizima sana ndani ya siku mbili tatu hizi, maana yake mikoa mingine sasa ina lipi la kujifunza?
Mikoa mingine nafikiri na wao wajitahidi kutengeneza ideas kama hizi ambazo zitawaleta watu pamoja. Unajua ukitaka kufaulu kitu ni vizuri pia uwe na wingi wa watu mkafanya jambo moja kwa ukubwa ambalo litakuwa na mwitikio mkubwa na litaweza kunyanyua vitu vingi vingi.
Ni kweli kwamba watu wa Arusha wanakimbilia sana fursa kuliko mikoa mingine?
Yeah.
Unahisi ni kwa sababu gani?
Nafikiri unaona mwitikio wenyewe ulivyokuwa. Jibu umeshalipata.
Kwamba watu wa Arusha wanapenda sana fedha.
Yeah, of course. Na ni expensive pia.
Okay. Watu wa Arusha ni expensive sana.
Mji wa Arusha ni expensive.
Lazima uwe kidogo vizuri ndo utaishi vizuri.
Okay. Kwa hiyo mtu kama maana yake unamshauri nini mtu ambaye anataka kuja kufanya maisha ya Arusha lakini bado hayuko vizuri?
Kikubwa ni bidii. Hakuna linaloshindikana, kokote unaweza ukaishi, ila ni bidii yako na uchangamfu wako na nidhamu yako, mambo yana flow.
Okay.
Yes.
Waimbaji wa nyimbo za gospel hawa, yupi ambaye unamkubali zaidi?
Wako wengi, sasa hapo sitaweza kutaja kwa kweli.
Okay. Nyimbo ipi ambayo
Ila na appreciate sana mziki wa gospel.
Okay. Nyimbo ipi ambayo unaipenda zaidi ya gospel? Wewe kama mtoto wa nabii mkuu ambaye unasikiliza sana nyimbo za vijana ambao wanafanya vizuri, ipi unasema da, hii nikisikiliza hii ya kweli damu ya Yesu inakuwa imenimwagikia?
Ziko nyingi sana.
Okay.
Kuna Wabela Kombo, ule mbona kama naota yale ametenda. Tungeweza kuupiga kwenye festival kama hii. Mfano Bella Kombo angekuwepo ingekuwa vizuri sana.
Okay. By the way, tunafurahi na kushukuru sana na huduma ya mzee ambayo anaitoa.
Asante sana.
Lakini pia tunapenda ambavyo anawaleta pia wasanii wa Bongo Flava wanakuwa karibu naye pia. Unalizungumziaje hilo?
Nabii Mkuu Dr. JoeDev anapenda maendeleo na haswa kwa vijana. Vijana hii age yetu nafikiri utanielewa zaidi. Ni age ambayo inahitaji nguvu, ni age ambayo tunahitaji umakini. Kwa hiyo yeye moyo wake pia uko kwa vijana. Ndio maana anapenda kuwasupport vijana. Ukiwa na wimbo wako mzuri nini, hawezi akakuacha hivyo, kwa sababu na yeye ametokea sehemu fulani ambapo alikuwa anahitaji support. Kwa akiona wengine wanavyojitahidi haswa vijana, naye anapenda kuwasupport pia.
Okay. Ulitamani kuona msanii gani wa Bongo Flava ili aweze kufika pale kanisani kwa mzee na aweze kupata huduma pia?
Kwa kweli hiyo sitaweza ku
La mwisho sasa, una lipi la kumalizia? Ni kuacha uende ukapumzike. Una lipi la kumalizia kuhusiana na festival hii? Lipi la kuambia wana wa Arusha?
Wana wa Arusha, mimi napenda kuwa encourage mzidi kujitokeza katika vitu kama hivi, vijana wa wanawake, wanaume, mzidi kujitokeza kwenye vitu kama hivi kwa sababu ina promote utalii, uchumi kupanda na ku exchange ideas mbalimbali kibiashara, na fursa nyingi pia zinatokana na vitu kama hivi.
Naam.
Kwa hiyo na wa encourage tuendelee kufanya vitu kama hivi.
Okay, asifahamu sasa tunafahamika kwa majina gani?
Naitwa Monica Devi JoeDev Ambrose Malai.
Okay, asante sana kwa time yako, shukrani sana kwa kunivumilia.
Nashukuru sana.
Tamasha la Land Rover Festival lilipambwa sana na magari ya nabii mkuu kutokea Arusha. Anaitwa Nabii JoeDev. Ni mtu ambaye ana magari mengi sana ya kampuni ya Land Rover. Yes, ikiwemo ana magari ya Range Rover pamoja na Discovery, lakini yote ni kampuni ya Land Rover. Yes, hii ni nini? Hii inafundisha kwamba ishi kwenye ndoto zako ambazo unazipenda, unatamani kuishi hivyo. Kama umepata uwezo wa kuishi hivyo, basi ishi hivyo. Kama unavyoona ma Range Rover hayo, series tofauti tofauti, magari ya kifahari hayo, ma Range Rover, lakini pia kuna Land Rover Discovery. Ni mtu ambaye amejipata, ni mtu ambaye anaishi katika ndoto zake. Hii ni Land Rover Festival 2024.